Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Diva the Boss bwana, kuna picha ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo aliiposti mwenyewe kimuonesha Diva the Boss akiwa amepiga picha katika hoteli moja kali safi makini amazing kweli kweli. Lakini sasa katika ile picha Diva bwana ameiedit ile picha mpaka sasa watu wakagundua vitu baadhi baadhi. Kwanza ameedit hivyo kwa lengo la kutunisha mzigo wa nyuma, manake WOWOWO liweze kuonekana liko likubwa, unaona bwana. Lakini Diva the Boss bwana sana mwili manake kama mtu akiwa na mwili lazima WOWOWO tu liwepo, hata kama asipoliedit, hata kama akipiga picha likaonekana kama halipo lipo halipo lipo, lakini lipo, unaona bwana, kwa sababu ana mwili mkubwa, kwa hiyo WOWOWO lazima tu awe nalo. So ameedit hivyo ili kuleta WOWOWO, lakini vile vile katika kuedit kwake akapindisha vyuma vya mahali pale alipokuwa, unaona bwana, na hii yote ni katika harakati za kulikuza WOWOWO, unaona bwana, akawa amepindisha vile vyuma. So ukiangalia hapo utaona vyuma vimepindishwa, au sio? Ya, vyuma vimepindishwa kwa sababu hivi vya kule mwishoni vinaonekana havijapinda, lakini hivi vya alipo Diva the Boss pamepinda. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanamcheka Diva kwamba kwa nini Diva umepindisha vyuma vya watu bwana? Unapindisha vyuma vya watu ili mradi WOWOWO lako liweze uweze kuliedit likue. Sasa Mange Kimambi tunafahamu waga hivi na Diva the Boss. So ukiona amempost Diva kwenye app yake basi jua lazima atakuwa anamuongelea kwa mabaya tu. So amekuja hapa na kusema kwamba mimi siwezi matunguli kwa kujiedit, nampa pongezi. Sasa Diva umepindisha vyuma vya watu, vimekukosea nini? Alafu Diva mwenzio kwamba mwenzio hawajaedit hivyo hadi watu wakagundua picha imeeditiwa. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba wenzio hawajiedit hivyo mpaka watu wakagundua kuwa picha imeeditiwa. Hebu nenda wakupe somo la editing kwanza, maana picha zako huwa zinachekesha kweli kweli. Unaona bwana kwamba wenzake mastaa Diva the Boss waga hawajiedit hivyo mpaka watu wakagundua kuwa bwana hapa kuna editing. So Mange Kimambi anasema Diva the Boss, hebu nenda kwa mastaa wenzako bwana akakupe somo la kujiedit. Mwingine akaja akasema kwamba angekuwa hivyo hata asingekubali kuolewa na mganga. Kwamba Diva the Boss bwana kamwili kake kangelikuwa hivyo WOWOWO liko mahali pake, basi asingekubali kuolewa na mganga. Asingekubali kabisa kuolewa na mganga. Angeolewa na mtu fulani hivi ambaye ana shughuli zake mjini zamana. Unaona bwana. Lakini kwa sasa hivi hayuko hivyo, ndio maana akaangukia kwa mganga. Sijajua jamani ile kesi yake Diva the Boss pamoja na mume wake sijui imeshafikia wapi, kwa sababu aliweza kufuta majina yote ya ambayo Diva the Boss alisema amebadilisha majina yake baada ya kuwa ameolewa. Aliweza kuyafuta yote kwenye bio yake, lakini vile vile akafuta ile married Diva the Boss sijui presenter of Wasafi sijui Diva nini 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 la Malavidavi. Amebakiza tu hayo, lakini ile married ile amefuta. Kwa hiyo maana yake inavyoonekana kulikuwa na ugomvi, na Mange Kimambi akaja akasema Diva the Boss bwana, kuna ugomvi ambao upo kati ya kwake pamoja na mke mwenzake ambaye ni mke mkubwa wa mume wake. Unaona bwana, inasemekana yule mke mkubwa ana mimba na ujauzito, na ule ujauzito ule mwanamke unampelekesha sana. Kwa hiyo ikatokea sasa kwamba yaani ule ujauzito unampelekesha mwanaume wake, unampelekesha ule Salumu Abdurazaki Salumu unampelekesha sana. Kwa hiyo Diva the Boss kutokana na hicho kitu mwanaume akabadilika. Kwa hiyo akawa anamchukia mwanaume kwamba why umebadilika, kumbe mwanaume anapelekeshwa na mke mkubwa sababu ya ujauzito wa mke mkubwa. Lakini vile vile Mange Kimambi anasema yule mke mkubwa ana pesa na ndo mtu ambaye amemlea Abdurazak siku nyingi sana, amemlea siku nyingi sana.
Abdulrazak anaishi kwa yule mwanamke mpaka leo, manake ni mtu ambaye analelewa na yule mwanamke, kwa hiyo hana ujanja. Diva the Boss bwana, hata afanye nini kwa yule mwanaume, lakini yule mwanaume hana ujanja kwa mke wake mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba si aende Uturuki tu jamani, kama natamani kuwa na wowowo ya nini kujiedit edit. Kama bwana sasa hivi wanawake waishapotezea haya mambo ya kujiedit. Sasa hivi watu wanaenda Uturuki kuwa na kitu cha ukweli. Kwa sababu kwamba na ajiulize wowowo lina msaada gani? Watu tuna mawowowo yetu na hela hatuna. Huyo mwingine kwamba Diva the Boss anaweza kadhani kwamba wowowo labda lina msaada fulani. So huyu hapa anasema watu tuna mawowowo yetu lakini pesa hatuna. Kwa sababu kwamba yani mdada jamani, mimi picha zake naonaga kama kichekesho, uso kama yai, shape yake mashavu yamejaa, arudi chini, kwamba arudi chini sasa, urudi chini sasa, kiuno 28, hips 50. Kwa sababu kwamba hapo aiseka edit size ya kwenda kabisa, atakuwa ana pasi moja amazing sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ameishia kupata wowowo la chini la Kihindi. Kwa sababu kwamba mtafute Zari akupe app ya editing. Anasema kwamba huwa ananunua zile app za pesa, yani ana edit mpaka brand ya pochi LV, then ina kwamba VL then inakuwa LV. Unaona, Ifedini inakuwa Fendi. Anasema chezea mganda wewe. Sasa kwamba huyu ni mgonjwa sio bure, kazidi huyu bibi, matokeo yake anaogopa hata kujichanganya na watu, maana tukimwona tunashtuka. Anasema nusu tukimbie. Mwingine akaja akasema kwamba Diva na picha zake bwana ni vitu viwili tofauti kabisa, ndio maana akikutana na kamera za interview anakosa confidence, anashindwa hata kuinua shingo. Huyo mwingine akaja akasema huyu Diva sio mzima bwana, vyuma vimepindishwa maskini. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini hawa mastaa wengi waliambiwa wowowo kwamba hivi kwa nini hawa mastaa wengi wanadhani wowowo litawafikisha mbinguni? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.